Kuja mwalimu wangu huyo.
Shika shika hapa.
Sasa vizuri. Unajua tunasaidiana.
Wewe sema siri.
Mwalimu, wacha mimi nimujibu.
Ah, hatuna shida. Mmoja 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 mmoja.
Ah, wacha mimi nimujibu.
Ah, kwanza
Haya, labda pengine ya
Wewe Muitheramu wewe.
Mimi sio Muislamu.
waitwa nani?
Okay.
Wacha mimi naitwa Samuel Shege.
Samuel Shege, dini yako?
Mimi dini yangu ni Kristiani.
Aha.
Na mimi dini yangu inaitwa OCM.
OCM.
Ni sawa?
Oh,
Naye huyu anasema ni wa full gospel.
gospel.
Ni sawa?
Mm.
Kumaanisha unajua iko tofauti ya full na iko tofauti ya gospel
Unaiko tofauti ya OCS.
na iko tofauti ya OCM, OCM.
OCS.
Ni sawa?
Sasa
So maana ya full ni kumaanisha kila kitu.
sasa ngoja kidogo. Mimi nakuja kwako kabla mimi nije.
Ni sawa? Lakini gospel ni yako na mimi na huyu.
Mm. Sasa mimi nakuja kwako kabla nikuje. Huyu ni wa Full Gospel ambao kwamba ni nzima Full Gospel ni kumaanisha imekamilika, na wewe ni OC.
Ehe. Ni mzima. OCM.
Sasa Yesu alienda gani?
Yes?
Yesu alienda gani?
Yesu alienda kwa sinagogi, sio full gospel na sio OCM.
Ah, ah, sio nini? Ah, sio nini? Kwa hivyo nyinyi wote mmefanyaje?
Yes?
15 14 Wakorintho wa kwanza.
15.
Raja niwaambie by the way, tuambie kweli.
Asante.
Umejuaje?
Haya, na
Hakuna venye ati ilikuwa inaitwa tu sinagogi.
Eh, eh.
Wenyewe sinagogi ni mahali tu pa kuabudu.
Sasa mimi nasema hivi, mimi nakubali Yesu katika hapa, Yesu akiwa duniani ameingia katika nyumba mbili, ambapo kwamba nyumba hizo mbili walikuwa na imani moja, ameingia katika sinagogi na ameingia katika hekalu.
kuabudu.
Kweli si kweli?
Karu.
Kweli kabisa. Ni kweli.
21:12.
Unaona sasa umeanza
Mimi nakuja
Unaenda pole pole.
21
12 Mathayo.
21:12 Mathayo mtoza ushuru.
Mm.
Haya, angalia hapa 21 ni vizuri kabisa, yaani wazee wenyewe ni Wakristo na wanakubaliana na kama pengine 21:12 hii imeraruka.
Mm. Angalieni, angalieni hapa. Unajua nimewapenda sana wazee wangu, wazee wangu. Mm, mm. 21:12. 21:12, 12, 12 hapa imefika. Imeraruka eh.
Wacha tuangalie hii bado hii
Acha nifanye fanya faster kidogo.
Dadi, na niulize tu swali tukifungua tu Biblia.
sasa.
Sasa shika shika, utauliza tu.
Tunaenda kwenye hapo kwenye
Niulize tu swali hivi.
Uliza dadi. Mm.
tunaenda hapo.
Wewe ni Muislamu, ni kweli?
Ndio. Mm.
Dhehebu lako ni Uislamu.
Muislamu. Mhm.
Mimi ni Mkristo, ni kweli?
Aha.
Na unasoma vizuri kwa hiyo Biblia, Yesu alikuwepo, ni kweli?
Aha. Aha. Kweli.
Lakini mnapokuwa mna hold zile mikutano yenyu, wanga mnasema hakukuwa na Yesu.
Aha. Aha. Hakuna Muislamu yote atakayesema Yesu hakuwa, basi Uislamu wake una shaka.
Nasikia mnasema Yesu si mwana wa Mungu.
Basi sasa sikiza. Sisi sasa ndio mimi nakuja.
Unaona?
Tumalize hii alafu tukuje kwa hilo lako, sawa?
Hizo
Soma.
Unaona hekalu hapo hapo sasa 21:12 Mathayo mtoza ushuru inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza na wabadilio fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuzia njiwa.
Twende twende mwanangu. Mm. Asante. Endelea. Meza na za mabadilio fedha. Akamwambia.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Mm. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Sala.
Asante sana. Yesu alipoingia katika hekalu akapata watu wanauza na kununua katika hekalu. Kweli si kweli?
ni kweli kabisa.
Akapindua meza za wabadili fedha na vitu vyao. Kisha alipopindua ni kumaanisha zile viti alikuwa zitaki. Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala.
Nyumba ya sala
Kumbe nyumba ya sala ilikuwa haifai kuwa na viti na nini?
na mauzo za kuuzia hivyo na meza.
Na meza, viti na meza. Kweli si kweli? Kwa maana Yesu alisema nyumba yangu, alisema hivi, subiri kidogo.
Walisema hivyo?
Kwa mfano, umeingia kwenye duka, eh? Umeingia kwenye duka, unaambia mtu hii ni duka yangu na haina vitu ndani. Itakuwa duka kweli?
Hapana.
Asante. Mpaka duka iwe na nini?
Na vitu za kuuza.
Asante sana. Yesu anasema kwamba nyumba yake itaitwa nyumba ya nini?
Maombeo tu
Nyumba ya kuomba. Kumbe nyumba ya kuombewa, nyumba ya kuombea Yesu anasema imekamilika wakati haina meza na nini?
na viti.
Kati ya msikiti na kanisa wapi kuna viti na meza?
Ngoja ni wapi? Hii Biblia imesema hivyo?
Ah, tutakwenda.
Ah, wacha nikosoe mwalimu.
Ah, ngoja kidogo utanikosoa ngoja kidogo.
Haijasema hivyo.
Kwa hiyo katika hekalu imesema aje?
Biblia imesema hivyo kweli?
Imesema hivi.
Unajua sisi tuna quote maneno Yesu akusema yeye mwenyewe
Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya maombezi.
Wakati ametoa nini na nini ndani?
Alisema hivyo.
Ametoa nini?
Alitoa wale watu walikuwa wanauzia huko.
Na akapindua.
Si walitoa mbuzi wakatoa nini?
Ehe.
Zote zote.
Sema ndio nakuuliza hivi. Wakati alipindua alitoa,
Na ndio alitoe ni kwa sababu watu walikuwa wamechange hiyo nyumba ya Mungu kama soko.
ndio mimi nakuuliza, unajua ni kwa nini Yesu alitoa hekaluni hiyo miti na meza? Ndio hii nakupa 11:1 Ufunuo, nakuja kwako, sio na wasiwasi.
Kuna mahali alitoa.
11:1 Ufunuo. Angalia hapa. 11:1 Ufunuo Yohana anasema hivi. Nikapewa mwanzi kama fimbo, Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Akapima hekalu la nani?
La Mungu
Na madhabahu, na wao wasujuduo humo. Wanasujudu wapi?
humo.
Hebu niambie, kusujudu maana yake ni kuweka paji la uso chini, ndio maana ya kusujudu. Je, ukiwa na meza na kiti hapa unaweza kuweka kichwa chini?
Eh.
Hauwezi. Kweli si kweli?
Siwezi. Mniwe radhi kwanza nipange hii gari.
Panga panga, fanya kazi, fanya kazi.
Si ndio?
Sawa. Ndugu yangu mkosoe.
Nikukosoe mwalimu,
Alifundishe eh?
ni sawa. Hakuna venye unaweza enda mahali usimame for 1 hour ama ukae for 1 hour, ni sawa. So kuweka kiti kwa kanisa sio makosa,
Wapi umesema? Nipatie andiko.
ni sawa.
Saidia andiko.
Haya, Yesu mwenyewe alipoenda kwa kanisa, kuna wenye walikuwa wanauzia huko na hata aliwachapa yeye mwenyewe, si ndio?
Aliwachapa. Akamwambia ni kweli.
Ngoja, ni ukweli, akawachapa, lakini hakuwachapa juu walikuwa wameweka vitu kwa meza ama kwa kiti, lakini hakuna venye unaweza enda kwa kanisa na kulingana na dini yako huwa unaketi chini. Ni ukweli.
Swali lako ni nini haswa?
Swali langu haswa, hakuna venye unaweza weka hata huyu for 2 hours amesimama.
Okay, ndio kwa maana ibada tu hours hakuna katika vitabu.
Sio ati iko kwa kitabu. Hata wewe nikwambie kitu kimoja mwalimu.
Hapo nimekuelewa, huwezi kuweka mtu 2 hours aliyokuwa amesimama. Ndio kwa maana ibada,
Na unataka kumhubiria wewe mwenyewe kuwa mchungaji ama kuwa mhubiri.
ndio kwa maana ikawekwa zulia. Zulia ni kama carpet.
Dunia ni kape, ni sawa.
Carpet unakaa chini.
Na nikwambie hata wewe mwenyewe kwako kwa nyumba huwezi kaa chini na kuna kitu.
Sasa tunasema hivi, Mungu aliweka utaratibu wake. Utaratibu wa kusali ni mtu kuelekeza uso chini wakati wa ibada.
Hakuna Mungu mahali alisema usikae kwa kiti.
Wapi Mungu alisema kanisani wekeni viti?
Hata sisi tukiomba wenyewe tunasemanga Mungu mwenyewe ako kiti katika kiti chake cha enzi.
Asante, hebu subiri, subiri kidogo, ngoja kidogo. Wewe unaingia wapi?
Atinaingia wapi?
Unaenda wapi siku ya ibada?
Hebu nikwambie, nikuulize swali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nikuulize swali. Wewe unasemanga mzazi wako ndiye Mungu wako wa pili.
Sasa maliza mambo mengine ambayo kwamba haimo katika mada.
Ngoja ngoja.
Vipi lakini mambo ni Asante, karibu katika Uislamu ndugu yangu, ndio tunakaribisha. Ne? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Karanja Elijah.
Karanja. Ah, kuna gari inatoka. Oh. Kwa watu wapi?
Tuzungumze mawili matatu juu ya dini Karanja.
Mimi naitwa Maina.
Naitwa Maina. Na wewe dadangu?
Naitwa Jane.
Naitwa Jerry. Mashallah. Mimi kwanza ni Muislamu, sijui nyinyi ndugu zanguni, wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Na wewe Jerry?
Hii pia.
Wewe ni Mkristo. Ni vizuri. Mimi ni Muislamu na kwanza katika Uislamu sisi kwanza tunaambiwa katika Uislamu amrisha Mwenyezi Mungu na kupitia katika vitabu sisi sote tunaambiwa kwanza Mungu wetu nani? Ni mmoja. Kweli sio kweli?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja ama mama tunazungumza tofauti? Mungu ni mmoja, sawa? Sasa ikiwa Mungu ni mmoja na Mungu yule aliyetuumba sisi hapa duniani ni mmoja, na wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, yaani nyinyi kwa fupi ni Wakristo na mimi ni Muislamu, si unaona ni vizuri angalau tukae sisi kama watu wa Mungu, ni wapi tumekosea? Manake Mungu wetu ni mmoja, lakini dini sisi zimekuwa mbalimbali. Nyinyi ni Wakristo, mimi ni Muislamu. Sasa si unaona ingekuwa vizuri tukae kama tuzungumze maneno ya Mungu, kweli sio kweli?
Eh.
Kwa sababu Mungu hapa kwenye Isaya, katika Isaya 1:18 Mungu anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana kama theluji, zitakuwa nyeupe kama sufi. Unaona? Kwa hivyo tukija tukisemezana maneno ya Mungu, kwanza Mwenyezi Mungu anatuahidi kuwa atatusamehe, kwa kuwa hatuongelei mambo mengine, bali tunazungumza mambo ya Mungu, sawa? Sasa mimi kwanza ni Muislamu. Je, nyinyi na sisi kama Waislamu tumetoka msikitini, tumetenga muda wetu angalau kuzungumza na nyinyi ndugu zetu wa Kristo. Kuna ubaya wote kweli?
Hakuna ubaya.
Mama, kuna ubaya kweli? Sasa ikiwa pengine pia bado kama pengine hakuna ubaya na mmepata fursa nzuri hii, angalau mmepata Waislamu wametoka msikitini wamekuja kuzungumza na nyinyi ndugu zetu kwenye biashara. Sasa pengine mko na swali lolote kutuuliza sisi kama Waislamu kwanza, kabla nyinyi hatujawauliza?
Mimi sina swali.
Wewe una swali? Mamangu uko na swali? Yani wazungu wanasema feel free.
Huna swali. Sasa mimi labda pengine mimi niko na swali. Swali langu mimi, nyinyi kwanza mnamjua Yesu?
Si ndio?
Saidie kusoma tena usiku.
Unamjua Yesu?
Tunamjua.
Unamjua Yesu? Pia mimi namjua. Sasa labda pengine kumjua kwako wewe utuelezee unamjua vipi?
Si ni mkombozi, alikuja kuokoa kila wakati alisulubishwa, kila mtu akaosha dhambi ili tumfuate yeye kama ndiye njia ya pekee ya kujuana na Mungu.
Kwa hivyo wewe katika imani yako ya Ukristo unasema Yesu ni Mwokozi, amekuja ili kusafisha nini? Kusafisha dhambi.
Kusafisha dhambi.
Sasa inamaanisha baina yako wewe kwanza
Mimi sina dhambi.
huna dhambi. Na ikiwa labda pengine tuangalie, maanake wewe unasema huna dhambi, labda pengine tuangalie vitabu vya Mungu vinasema nini, kwa sababu wewe unasema Yesu alikuja na kukufikia dhambi zako pale msalabani. Tunaangalia kitabu cha waraka wa kwanza hii. Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana hapa 1:8 hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8, mamangu inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani, wala kweli haimo kwetu. Unaona? Kwa hivyo Biblia inasema ukisema kwamba kwanza huna dhambi wajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yako. Sasa aya ya 9 inasema tukizungama dhambi zetu, yani tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Kwa hivyo kwa mujibu wa kwanza, kwa hiyo kauli ya kwanza ya kusema wewe ndugu yangu huna dhambi, kwa mujibu wa maandiko imekwambia wewe ni
Hiyo sijakuelewa. Mimi sio muongo, mimi nasema vile iko. Kulingana vile
tulia, pengine mamangu amenielewa, mamangu kidogo ni sawa.
mimi sijakuelewa.
Mamangu amenielewa. Mama huyu amesema kuwa Yesu amekuja kumfia dhambi zake, kweli?
Hiyo ni kitabu gani umesoma kwani?
Sasa huyu akasema hana dhambi. Hii, hebu nishikilie mic alafu ndo tuangalie. Hii kitabu niliyosoma ni waraka wa kwanza wa Yohana hapa.
Baraka ni gani na Kizungu?
Waraka kwa Kizungu ni kama barua hapa, waraka wa kwanza wa Yohana.
Kizungu ni First John.
First John. Oh.
First John.
First John.
Angalia hapa, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sawa, 1:8 inasema huyu amesema hana dhambi. Ndio hapa Biblia ikasema
Sikusema sina, alikuja kuosha dhambi.
na ukasema huna dhambi. Sasa Biblia hapa ikasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu, wala kweli haimo kwetu. Sawa? Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo ndio maana pale Yesu anasema nanyi mkiwa katika 6:9 Mathayo, Yesu alisema nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, utusamehe sisi dhambi zetu. Akiwa Yesu yuko pale anasema utusamehe sisi dhambi zetu, na wewe unasema wewe huna dhambi. Sasa wewe ukisema kuwa huna dhambi, kanisani unaenda kufanya nini na hali ya kuwa unaenda kumwomba Mungu kutubia dhambi?
Sasa asiende kanisa.
Hatujakata, hatujakata.
Hana dhambi.
Juu huyu ndo amesema kwa kauli yake, amesema
Nasema wewe ndio, nasema alisulubishwa msalabani atusafishe dhambi zetu, atuokolee kwa dhambi.
Oh.
Lakini kusema hatusemi ati hatukuwagi na makosa. Makosa tunaenda na that's why tunaendaga unatubu kila siku. Inastahili unakaa ukitumbu ili unajua na Mungu yako.
Ukitubu ni kweli,
Hatuombi binadamu.
ni kweli,
Juu kuna dini zingine unajua wanaomba binadamu.
ni kweli, ni kweli, si uongo, ni ukweli,
Wanaomba, wanasema wengine ni wanabii, wengine walitumwa na nani.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa sisi hatufuati hiyo.
Sasa
Tunafuata Yesu Kristo aliyekufa msalabani.
kwa hivyo wewe katika kauli yako unasema Yesu alikufa msalabani, si ndio?
Alikufa msalabani.
Oh.
Labda pengine mwalimu wangu kidogo jazungumze naye mawili matatu pia naye angalau kidogo tu, angalau kidogo tumia tulia, tulia, wajua umezungumza najua, sikiza faida, sikiza faida, wala tumia dakika 3 uzungumze na mwalimu wangu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni kweli.
Niko job, niko kazi, niko kazi kidogo, niko kazi kidogo. Wacha niende kazi kwanza nakuja.
Kwa hivyo naenda kazi. Haya, pengine labda pengine mamangu wewe unazungumza, uko sawa? Sawa, labda umeelewa. Hasa kwa mujibu wako wewe unaamini Yesu kama nani? Maanake yule amesema eti Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zake.
Maneno ya Bible na Qur'ani sitaki kubishana.
Wewe hutaki kubishana. Sasa ndio maana sasa no kidogo mama yangu ukizungumza hivyo utakuwa
Ninajua, wacha nikae tu na Ah ah.
hatubishani. Sikiza Qur'ani, sikiza Qur'ani. Angalia, sikiza Qur'ani.
Mimi niko sawa.
Haya. Sikiza Qur'ani inatuambia nini sisi kama Waislamu? Kidogo hapa hatubishani, sikiza. Qur'ani 29 Mungu anatuelekeza mambo gani? Hapa hatukuja kubishana. Walai sisi ni sawa, ni sawa.
Mimi nataka kukaa vile ninaamini.
Sasa sikiza hapa, usituelewe kwa ubaya. Katika Qur'ani inatuambia 29 49 46 Qur'ani Mungu anatukataza na hiyo kauli ambayo wewe unasema sisi tumekuja kubishana. Sikiza hapa Mwenyezi Mungu.
Korani na mimi sisomangi Korani.
Sasa Mungu hapa anasema wala wewe ni wa Biblia vizuri kabisa.
Biblia.
Na Biblia inasema hivi. Tunakuja kwenye Biblia hapa, hatukuja kubishana. Chenye tumekuja hapa tuna katika Biblia tunaangalia Marko 1, Marko hapa 1 mstari wake ni wa 14. Sisi chenye tumefuata hapa ni hiki katika Marko 1 mstari wake ni wa 14. Tunasema habari ya Yohana akitukuzwa gerezani. Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hapa tumekuja kuhubiri habari njema, angalau hiyo habari njema ikatupatishe sisi katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Kweli sio kweli?
Hello.
Sasa sisi hatukuja kubishana mama, umeridhika?
Sawa basi, nimeridhika.
Ni vizuri basi, ni vizuri pia sisi tunashukuru angalau kwa kutusikiza inshallah.
Poa sana.
Haya,
Unajua pale niko Nakuru.
amiru wangu,
Eh,
mashallah, nashukuru kwa wale wafuatilizaji wetu wa chaneli hii ya Bakari Koech inshallah.
eh. Lakini nikimaliza nikikuja na kupatia.
Tulikuwa tuko mji wa Dawa mtaani mashallah, tukawa tunatembea na ndugu zangu ambaye ndugu yangu Yakobu Shafi kutoka Kakamega, vile vile amiri wetu huyu wa Dawa ambaye anaitwa Bakari Koech, na vile vile ndugu yetu huyu mashallah ambaye ndugu yetu Muislamu. Umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Abdulaziz.
Abdulaziz. Haya maneno tuliyokuwa tunazungumza na ndugu zetu wa Kristo yana faida, hayana faida ndugu yangu?
Yana faida.
Yana faida. Vizuri sana mashallah. Unampea kipaza sauti amiri wetu.
Basi alhamdulillah tunazidi kutamba na kuingia katika kila sehemu ambapo kwamba wapo ndugu zetu, japo tuwafikishie neno moja, huenda Allah akaongoa nafsi hiyo moja na ikawa ndio sababu ya sisi pia vile vile Allah kutuingiza katika janna yake na kutuingiza katika rehema yake. Basi ndugu zangu, kwa ufuatiliaji wa channel hii ya Koech Abubakar, ningependa kuwakumbusheni ya kuwa hivi majuzi tumetoa video ambayo kwamba ilikuwa ni fupi na tukazungumzia kuhusu matatizo yanayotukabili kuhusu gari letu, na alhamdulillah mpaka sasa hivi bado hatujaona matunda inayopatikaniwa. Kwa hivyo ndugu zetu ambao kwamba mtakuwa mmepitia video hii na ujumbe huu tukawa tumerudia tena, basi tunaombeni inshallah, gari bado ina matatizo na matatizo yake mpaka sasa hivi bado haijarudi katika hali inayopendeza ama hali ya kawaida. Tunaombeni Waislamu mchango zenu, kwa yote ambaye kwamba angependa kuchangia katika shughuli hizi za dawa ziweze kuwa nyepesi kwetu, haswa gari letu lipate kuwa katika jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo, basi ni 0725237763 0725237763. Basi tutasema kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.